Na taarifa zaidi zinaarifu kwamba baraza la magavana nchini limewashauri magavana kutohudhuria vikao na Senate kujibu maswali kuhusiana na matumizi ya fedha zilizotengewa kaunti wanazosimamia hadi utata wa ripoti za mkaguzi wa hesabu za serikali utakapotatuliwa. Aidha, magavana wanadai kwamba kuna hitilafu kubwa, huku hazina ya kitaifa ikisema kwamba kizaazaa kinachoshuhudiwa ni kutokana na utepetevu wa wasimamizi wa fedha katika kaunti, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Gachuri.
I want to get a confirmation from the governor.
Patashika iliyoshuhudiwa juma lililopita kati ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na kamati ya uhasibu katika bunge la seneti kuhusu matumizi tata ya fedha zilizogatuliwa ilikuwa kama moshi kabla ya moto.
What I've just seen is also new to me, honestly.
Kaunti 11 kwa jumla zikijipata katika hali hii ambapo mabilioni ya pesa yamedaiwa kutumika katika masuala ambayo hayajagatuliwa kama ufadhili wa shughuli za ikulu ya rais, elimu ya msingi bila malipo, juhudi za maridhiano nchini Sudan Kusini na majukumu ya baraza la mawaziri. Kamati kuu ya baraza la magavana ikilazimika kuandaa kikao cha dharura kutathmini yanayojiri, huku hamaki ya Wakenya ikionekana kupanda kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ubadhirifu wa mali ya umma.
And I think the issue is beyond what we saw in Kiambu. We have to review all the financial statements of all the 47 counties.
Baraza la magavana likiwaagiza wanachama wao wasihudhurie vikao na kamati ya uhasibu katika bunge la seneti hadi zogo hili litatuliwe. Kaunti ya Kakamega ni mojawapo wa zile zinazodaiwa kutumia pesa zilizogatuliwa kufadhili miradi na shughuli za serikali ya kitaifa kwa njia ya ulaghai.
What we gave out and what has come out as audited, they are quite different. When my budget is 12 billion and I spend over 30 billion. So there must be a serious issue.
Huku magavana wakinyoshea kidole cha lawama mtandao wa malipo ya serikali IFMIS, hazina ya kitaifa inadai tatizo la sasa linatokana na serikali za kaunti kutumia mfumo wa bajeti ulio na dosari, hatima yake ikiwa ni makosa katika utambulishaji wa miradi mbalimbali. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akishinikiza kujiuzulu kwa mkurugenzi wa IFMIS na kuitaka wizara ya hazina ya kitaifa kuubeba msalaba wa sitofahamu inayoshuhudiwa. Lakini katibu katika wizara hiyo Dr. Kamau Thugge anasema sharti mawaziri wa fedha katika kaunti zote 47 wakague kwa kina stakabadhi zote za bajeti na malipo kupitia mtandao wa IFMIS na kuhakikisha yaliyonakiliwa ni sahihi na yanaambatana na sheria za matumizi ya fedha za umma. Huku sitofahamu hii kichacha, waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich amesalia kimya kimya. Rotich hakuwepo katika ziara ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Uchina majuma mawili yaliyopita, na hata ujumbe wa Kenya unaowajumuisha mawaziri Dr. Fred Matiang'i na Dr. Monica Juma unaozuru Marekani kwa sasa. Huku fununu za mabadiliko katika baraza la mawaziri zikizidi kuteka anga, swala ibuka ni je, bendera ya Rotich iko salama? Francis Gachuri, Citizen Nipashe.